Kuhusu safari za wanasiasa kuelekea sehemu mbalimbali za nchi hii, mimi nasema kwanza, makosa makubwa ni kwamba wanaegemea ukabila. Wanaturudisha katika zile siasa na sera za kikabila. Na mambo ya ukabila sisi na Gen Zs na wengine tumekwisha kumaliza. Pili, ningependa kueleza kwamba wananchi wa Kenya wameachwa nyuma katika hali zote. Mambo ya muhimu hayazungumziwi. In fact, Ruto na wenzake wameanza campaign tayari. Hajamaliza kazi. Karibu 2.5 years ameanza kucampaign tena. Huo ni uongozi mbaya kwa sababu wananchi hawana mambo ya afya. SHA haifanyi kazi. Watoto wamekaa nyumbani. Wengine tumewapoteza, wameuawa in fact na serikali hii. Tumesahau mambo ya Shakahola. Tumesahau mambo ya chakula na njaa. Yaani haya ndio mambo ya muhimu. Mambo ya uongozi, wacha tuende uwanjani tueneze sera zetu, lakini mambo ya Gachagua hivi, Ruto hivi, Raila vile, tuache siasa za watu, tuzungumzie wananchi. It's too much talking about these people that have brought us into these problems. Tuongee mambo ya wananchi. Mwananchi analala vipi? Mwananchi anasoma vipi? Mwananchi ana afya ama hana? That's the most important thing. Kenya iko mahali pabaya sana sana. Kenya is in a bad place. It's on a death row. Kwa sababu nothing seems to be working in Kenya. Mambo ya afya tunajua hayafanyi kazi. Watu wanakufa kabisa. Watu wanashare ma hospital beds, watu insurance haifanyi kazi. Pili, tuna spend so much money on education. Last year we spent 656 billion. Na education is not free. Bado kuna ma CDF sijui nini nini, watu wanauza mashamba, watu wanauza ng'ombe, pikipiki ndio wasomeshe watoto. But we can give free education na about 300 billion. Inamaanisha kwamba hawa serikali inachukua karibu 356 billion inaingiza kwenye mifuko. We are robbing the people. Naomba kwamba tuanze kujichunguza mioyo na tukubali kwamba Kenya ni a government of thieves. Uongozi ni wa wizi tu, yani it's thieves everywhere. And that is what we need to change. We need a fresh start. First of all, kwanza kabisa tutafute viongozi wa maadili, kwa sababu viongozi wengi wameoza, wanaingia uongozini tu kupora na kuiba. Tutafute viongozi wa maadili. Pili, tuzungumzie mambo ya maendeleo ya wananchi, sio mambo ya maendeleo ya wachache. Tuweke mikakati ya kupunguza njaa na mikakati ya kusomesha watoto na mikakati ya kuweza kuwapa watu afya. Tuachane na mambo ya level 4 hospital, sijui nini, marifaro hospital. Tuunde dispensary zifanye kazi na pia tufanye prevention. Watu wanakufa kiholela tu kwa sababu tunabugia mapesa kwenye mifuko.
Mheshimiwa,
Nafikiri wanasiasa ndio wameficha kanisa, kwa sababu sasa wao ndio wanatawala, ndio wanaambia kanisa ya kusema, jinsi ya kupiga kura na kadhalika. Imefika wakati kanisa linafaa kufanya ile tunaita prophetic mission, kuambia wale wanasiasa msiingie madhabahuni, hapa ni patakatifu, sadaka zenu mtoe kama wengine wa kawaida. Kwa sababu Mungu hana issue na sadaka, lakini sio tuitumie kama kukandamiza wengine na kujionyesha kwamba sisi ndio tunafaa kuliko wengine. Alafu zaidi tuache kutumia neno la Mungu na jina la Mungu vibaya. Sijui God is good all the time, all the time God is good, na kila mtu anasema hivyo. Lakini tukitoka kanisani matusi, tukitoka kanisani ni kukorofiana, tukitoka kanisani wizi, tunaenda kuwaibia wale wananchi ambao tumesali nao. We need to stop that. God will smite you people.